Mbalimbali. Katika waraka huu mtume huyu Paulo alitumia mifano kadhaa akionyesha kwamba umuhimu wa umoja, na natumia kama mwili na kichwa, ambayo anatumia kwa mfano ya kanisa na Kristo. Mwili na kichwa hauwezi kutenganishwa, na vivyo hivyo kanisa na Kristo nalo haliwezi kutenganishwa. Pia Paulo anatumia mfano wa nyumba na msingi wa nyumba, akisema kwamba nyumba bila msingi haiwezi kusimama, sivyo? Na ni kweli, inaonyesha kuwa kanisa ni kama nyumba na Kristo ni kama msingi. Kwa hivyo msingi wa kanisa ni Yesu Kristo, ndiye msingi wetu, na kanisa bila Yesu Kristo ni bure. Pia Mkristo na Roho Mtakatifu ni nguvu, ni pia Mkristo bila Roho Mtakatifu hawezi kuperform. Tunawezeshwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kuishi maisha yetu ya Ukristo na maisha yetu ya imani. Katika mistari hii tuliyosoma ya mstari wa 14 ukija mpaka hapo mwisho, tunapata kuona kwamba ni sala ya Mtume Paulo kwa Waefeso. Kwa nini Mtume Paulo anawaombea Waefeso na anawaombea nini? Anawaombea ili wafanywe imara kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu alifahamu kwamba ili Mkristo aweze kuwa imara, ili aweze kusimama imara, ili aweze kuwa shahidi wa kweli, anahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Mtume Paulo amechukua nafasi yake kuliombea kanisa hili. Amepiga magoti, sababu naona naanza akisema kwamba nampigia Baba magoti, na hayo ni maombi ya unyenyekevu. Mtume Paulo anaenda kunyenyekea kwa Mungu kwa ajili ya kanisa la Efeso. Na kuna mambo manne ambayo ndiyo ambayo anayaombea. Anamwomba Mungu awapee hawa watu hayo mambo manne. Na jambo la kwanza anasema utu wao wa ndani upate kuimarishwa. Sema utu wa ndani.
Utu wa ndani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utu wa ndani uweze kuimarishwa. Kanisa linakuwa na utu wa nje na utu wa ndani. Yaani tuko na maisha, nasema maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Mimi kama mimi niko na physical yangu na niko na spiritual life yangu pia. Sasa Mungu anasema kwamba Paulo anawaombea Waefeso kwamba ile nguvu yao ya ndani, nguvu yao ya kiroho, nguvu yao ya imani ipate kuimarishwa. Kuimarishwa ni kwamba ipate kutengenezwa, ipate kuumbwa tena. Na tayari katika ibada ya leo tumeshaona kwamba sisi tuna weaknesses kadhaa kadhaa katika utu wetu wa ndani. Kwa nini tunachelewa ibada? Kwa sababu hatuko imara katika utu wetu wa ndani. Maana ni hiyo nguvu ya utu wa ndani ndio unaweza kutusukuma sisi kuja kanisa mapema. Ni nini inatufanya tusiweze kumalizia ibada kwa mfano? Ni kwa sababu utu wetu wa ndani haujaimarishwa. Lakini ukiwa na nguvu, ukiimarishwa, tutaweza na sisi pia kukamaliza ibada pamoja na wengine. Kwa hivyo Mtume Paulo aliwaombea Waefeso utu wao wa ndani upate kufanya nini? Kuimarishwa.
Na tunajua kwamba Mtume Paulo alikuwa mwalimu mzuri sana, aliyeweza kufundisha na watu wakakaa wakamsikiliza na kufundisha kwa ustadi wa juu sana. Lakini pamoja na hayo bado alienda kunyenyekea kwa Mungu kuliombea kanisa ili utu wao wa ndani upate kuimarishwa. Jambo la pili, aliliombea kanisa ili Kristo akae mioyoni mwao kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili Kristo akae mioyoni mwao. Na neno la Mungu linasema, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa hivyo aliliombea kanisa ili waweze kumpokea Yesu. Kristo aonekane katika maisha ya waumini. Kristo atukuzwe. Kristo asifiwe katika maisha yao. Na itaonekana kwa njia ya imani yao, kwamba imani yao iweze kuonekana ikiwa imesimama. Na jambo la tatu, aliwaombea ili wawe na upendo, wawe na shina katika upendo. Tunafahamu kwamba upendo, Paulo alikazia upendo hata katika waraka kwa Wakorintho. Soma mlango ule wa 13 wote, ameelezea, amefafanua sana. Upendo huvumilia, au hesabu mabaya, au husudu, au tafuti mambo yake. Na katika pia kanisa hili tena la Waefeso anawaombea wawe na upendo. Wawe na upendo. Upendo uonekane katika maisha yao. Jambo la nne, wafahamu upendo wa Mungu ili wapate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Aliwaombea ili waweze kuwa watimilifu, wasiwe na mapungufu. Kila mtu atakayefika kwa kanisa hilo aseme, hili ni kanisa la Bwana. Nimebarikiwa nilipoenda kwenye kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo anafunga sala yake kwa kumpa Mungu utukufu na heshima, akikiri kuwa Mungu tu ndiye anayeweza kufanya zaidi ya yale tunayoyaomba sisi na yale tunayoyawaza. Bado Mtume Paulo anajinyenyekesha kwa Mungu. Hii sala ya Mtume Paulo ilikuwa ni sala ya nguvu sana. Hata pale mwisho bado ananyenyekea, anasema utukufu ni wako Bwana, heshima ni yako. Yeye anajishusha tu. Mpendwa msikilizaji, mtu wa Mungu, Bwana Mungu akuimarishe na wewe utu wako ndani, akujalie Kristo akae ndani yako siku zote, ili asije akawepo mtu ambaye atafanya Kristo atoke ukamwacha Kristo. Mungu akujalie upendo wa kukuwezesha kuwa mkamilifu mbele zake. Sasa nilipokuwa nikitafakari somo hili, nilifikiria kwamba je, sisi tutaimarishwaje katika utu wetu wa ndani, sisi wa kanisa la Makupa, si wa kanisa la leo. Mimi kama mchungaji nitaimarishwaje katika nguvu ya ndani? Ni nini hiki ambacho na mimi kitanisaidia kuimarika? Kwa sababu ndio mambo ya msingi hayo. Uimara ni kitu muhimu sana. Tukiona kwaya wanaimba hapa, wana perform, ni kwa sababu wanafanya mazoezi, sio? Tena mwalimu anakuwa strict kabisa, saa fulani lazima kila mwanakwaya awe amefika. Sheria na masharti kufanya nini? Kutumika. Na kama ukichelewa hutaimba kwaya. Na niliona wanakwaya wengine wamefika hapa kuchelewa, wanashika tu tama namna hii hapa. Wanaangalia wenzao wakiimba. Na wao pia walikuwa wanataka waimbe hata wao pia. Lakini haiwezekani. Sasa mazoezi ndiyo yanayoimarisha. Watu wengine wanaenda gym kufanya mazoezi, lakini ukiangalia mitandao siku hizi wanasema si gym peke yake inayoweza kufanya mazoezi, sio? Kuna njia nyingi za kufanya mazoezi bila kufanya gym. Wanasema kuna moja nilisoma akasema kwamba 30 minutes walk, dakika 30 kutembea tu. Haijalishi unatembea kwa speed gani, hajasema speed.
Sababu spidi ya watu kutembea ni tofauti. Tembea tu na hiyo spidi yako tu, ile hata kama ni ile kidogo tu, ile tu unatembea tu. Wewe tembea tu. Dakika ngapi? 30. 30 minutes. Dakika 30. Wanasema inatosha kwa mazoezi yako kila siku, lakini kila siku dakika 30 unatenga muda wako, unatembea dakika 30. Wanasema afya yako itaimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Afya yako itafanya nini? Itaimarika kwa dakika 30. Sasa mimi nikahamisha katika ulimwengu wa kiroho. Nikasema dakika 30 kila siku kusoma neno la Mungu. Unakuwa na huo muda? Dakika 30 kusoma neno la Mungu kila siku itaimarisha utu wako wa ndani. Dakika 30 kuomba. Unaombaga kwa dakika ngapi? 5, 10, ngapi? Wewe ndio unajua. Lakini ukiomba kwa dakika 30 kila siku unaweza ukaongeza zaidi, itategemea. Lakini at least dakika 30 inaweza ikaimarisha pia nguvu yako ya ndani. Na dakika 30 zingine ni za nini? Ili uimarishe utu wako wa ndani, unahitaji dakika 30 zingine za kufanya nini? Za kutembelea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Za kutembelea wengine, utaimarika, nguvu yako ya ndani itaimarishwa. Lakini nikawa najiuliza, kuna mwingine alirusha kwenye mtandao kwamba shetani alienda kwa Mungu, sijui ni kweli ni yeye ndiye ameleta hayo, akamwambia Mungu, wewe umewapa wanadamu Biblia na Qur'an. Kuna wengine waliona hiyo. Na shetani akawaletea simu na nini? Kompyuta. Sasa hawana nafasi ya kusoma Biblia, wanasoma nini? Kompyuta. Hawana nafasi ya kuomba, kila saa wana chat. Hata kanisani ni kuchat. Saa ngapi watakusikia wewe Mungu? Lakini tukiwa na hizi nafasi za kumwomba Mungu, nafasi ya kusoma neno lake, nafasi ya kwenda kuhubiri, maana kutoka kumtembelea mwenzako, kumwona akiwa mgonjwa, akiwa na upungufu wowote, ni ushuhuda wako, ni kutimiza neno la Mungu, tutaimarishwa utu wetu wa ndani. Kwa hiyo wapendwa, sisi nasi kama Mtume Paulo, basi tupige magoti tumwombe Mungu, tukiombeana, tukiombea kanisa, tukiombeana sisi kwa sisi, ukijiombea wewe mwenyewe, lakini pia tuchukue nafasi tutenge muda kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, tutenge muda kwa ajili ya maombi, na tutenge muda kwa ajili ya wenzetu. Tumshukuru Mungu. Mungu mtakatifu.